Hesabu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Mi sitarudi, sitarudi. Baba na mama, oh, wakiniacha, ndugu jamaa, mume mke wakiniacha, rafiki zangu wote, oh, wakiniacha, ni sitarudi we, sitarudi. Mimi sitarudi, sitarudi. Najua Yesu alipiga hesabu akaweza kustahimili msalaba na kuidharau aibu we. Nimeamua kumfuata Yesu, oh, sitarudi, sitarudi kamwe, sitageuka na kumsujudia mnyama aliyepo. Wakristo, mnahitaji kushtuka sana. Angalieni falme zinazotawala, angalieni mamlaka zinazotawala. Biblia inasema mamlaka imewekwa na Mungu, lakini mamlaka iliyowekwa na Mungu ni ile inayotaka utii mema tu na wala si katika mabaya. Angalia mamlaka kama itaruhusu ufanye yaliyo mema, basi hiyo mamlaka itii. Lakini kama itataka ufanye mabaya, toa rushwa kidogo, hiyo mamlaka ikatae mchana kwa upe. Mkristo, shituka. Nikupe habari kidogo hapa. Mamlaka za ulimwengu huu zimekusudia kumpa mamlaka shetani ili atawale. Hivyo Wakristo, ni vema mukampenda Mungu hata kwa maisha yenu, wala si kwa maneno yenu, maana matendo yako yana nguvu kuliko maneno yako tu. Yeah. Nimepiga hesabu yangu, sitarudi kamwe nyuma. Yako mahesabu mengi nimeyapiga, ni afadhali nife na Kristo, ni afadhali nimalize mwendo na Yesu wangu kuliko kuwa na majumba mazuri. Najua kote ni kufa. Sitarudi kupiga magoti kwa shetani. Wakristo, jiulizeni maisha mnayoishi ni maisha gani? Mbona wapagani wanatoa rushwa na ninyi mnatoa rushwa? Jiulize sana. Hicho ndicho kimetugharimu maisha yetu. Wakristo, jiulizeni sana. Kristo aliuliza swali akasema, je, nikija duniani nitaikuta imani? Wakristo wanafikiri ni imani ya mdomo tu, inagharimu maisha yako wewe. Mimi sitarudi.
Tosha. Biblia inasema ukitaka kunifuata na upige hesabu. Na sheria hizi zimewekwa, wanasomewa wenye haki tu, waovu wanatawala. Waovu wanatawala kwa amani, kwa sababu wanatoa kitu kidogo. Mwenye haki anaishi kwa huzuni sana. Mimi nimepanga sitarudi kamwe, sitarudi nyuma, nitaitafsiri haki kama inavyotakiwa. Mungu nishike.